Mwaka 2017 serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ilizindua kampeni ya kitaifa kupiga vita mimba za utotoni ijulikanayo kama Mimi Msichana Najitambua, Elimu Ndiyo Mpango Mzima. Hebu tuseme mimi msichana na... Asante. Kampeni hii ina lengo la kuhamasisha jamii kuzuia vitendo vyote vinavyopelekea mimba kwa wasichana na kusababisha kukatisha masomo. Lengo la kampeni hiyo ni kuielimisha na kuhamasisha jamii kutambua umuhimu wa kuzingatia haki za mtoto wa kike na changamoto mbalimbali. Ndugu walimu na wanafunzi, hali hii ya mimba kwa watoto wa shule imeendelea kuongezeka na kumnyima fursa mtoto kupata haki yake ya msingi ya kuendelezwa. Ndugu walimu na wanafunzi, mimba kwa watoto wa kike zina athari kubwa, ikiwemo kuhatarisha maisha yao wakati wa ujauzito na hata wakati wa kujifungua. Aidha, mtoto anakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi na vifo vinavyosababishwa na uzazi. Vile vile, mtoto wa kike anapoolewa na kupata mimba mapema, uwezekano wa kuendelea na masomo unakuwa mdogo na hivyo kumfanya mtoto kuwa tegemezi katika maisha yake yote. Ndugu walimu na wanafunzi, serikali tayari inachukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kuwa mtoto wa kike analindwa. Baadhi ya hatua hizi ni pamoja na kutoa elimu kwa umma, hususan katika maeneo ya vijiji, ili wanafunzi wafahamu athari za kuozeshwa watoto katika umri mdogo. Msukumo umeongezwa zaidi katika kuelimisha familia na jamii kuachana na mila na desturi zilizopitwa na wakati za kuozesha watoto wa kike wakiwa katika umri mdogo. Aidha, sheria ya elimu imetoa maelekezo kuwa mtu yeyote atakayemsababishia mtoto kupewa ujauzito atahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Serikali pia imekuwa inawajengea uwezo wawezeshaji jamii, ikiwa ni pamoja na maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii, asasi za kiraia, viongozi wa dini na walimu, kwa kuwapa mbinu za malezi chanya. Lengo ni kuielimisha na kuhamasisha wazazi, walezi, familia na jamii kwa ujumla kuelewa umuhimu wa kumsomesha mtoto wa kike, kuachana na kukumbatia mila na desturi zinazochangia watoto kuolewa katika umri mdogo. Nitoe rai kwa watoto wetu kuwa mjitambue na kutumia vizuri fursa zilizopo katikati, ikiwemo upatikanaji wa elimu bila malipo kwa shule za msingi na sekondari aliyeitoa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mshike sana elimu ambayo itawakomboa katika dunia ya sasa. Msikubali kurubuniwa na mtu au kitu chochote. Mna haki ya kukataa kuozwa na pia kujilinda dhidi ya ukatili wowote. Zingatieni maadili mazuri mnayopata kwa wazazi, walezi na jamii ili hatimaye muweze kufikia ndoto zenu.
Tumshukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa siku hii ya leo kukutana na nyinyi wanafunzi. Lengo hasa la kuwa hapa Ni kuendeleza kampeni ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliyoizindua mwaka jana 2017 kule Tarime. Tumeona kwamba tatizo la mimba za utotoni limeongezeka hapa nchini, na kwa mwaka takwimu ambazo tunavyo mwaka 2016 kutoka Wizara ya Elimu, watoto zaidi ya 5,000 waliacha shule kwa sababu ya mimba. Kwa hiyo kwa nchi tukaona kwamba ni tatizo kubwa sana. Na mkoa wa Dodoma ni mkoa ambao unaongoza pia kwenye tatizo hili la mimba za utotoni. Asilimia 39 ya watoto wamepata mimba hapa Dodoma, wanafunzi. Kwa hiyo tukaona kwamba ni tatizo kubwa. Kwa hiyo waziri akaamua kuzindua kampeni nchi nzima kwa ajili ya kutoa elimu, kuhamasisha jamii pamoja na wanafunzi kuondokana na vitendo hivi vya mimba za utotoni. Kwa hiyo dhumuni hasa la kuwepo hapa ni kuja kushusha ile kampeni ya Mheshimiwa Waziri, ili sasa na nyie hapa kama eneo la Chamwino muweze sasa kupambana na tatizo hili la mimba za utotoni. Unajua tuna walimu hapa, tuna wazazi pia. Kwa hiyo na nyinyi wanafunzi wenyewe muweke mikakati yenu jinsi gani ya kuweza kuondoa hilo tatizo la mimba za utotoni.
Katika jamii yetu kwa maana ya ukiangalia historia, mila na tamaduni zetu nyingi, sote mashahidi, watoto wa kike walikuwa wakifanya nini katika swala zima la nini? Wao walikuwa wanapelekwa kufanya nini ili iweje? Ili iweje? Kipato cha familia. Lakini sasa hivi tunasema kwamba elimu ndio, usikubali kwenda kuolewa ama kurubuniwa kama ambavyo Mheshimiwa Diana ameongea, lakini mkurugenzi wangu pia ameongea na baadhi ya walimu wameongea pia kwamba usikubali kurubuniwa ukaenda kuolewa kwa ajili ya kuongeza kipato cha nini, kwa sababu wameongelea bodaboda, lakini kuna madereva mabasi, si ndivyo? Kuna wenye baisikeli zao, uongo Ndivyo? Lakini pia hata mzazi anza kuambia wewe jifelishe, si ndivyo? Jifelishe, ukifeli ile baadaye afanya nini? Akupeleka kwa mwanaume ukapata nini? Akapata ng'ombe, si ndivyo? Na nyinyi kina kaka, sawa, watoto wa kiume, ukisikia kwamba baba anataka kufanya hivi, wakati mwingine mashirikisho, si ndivyo? Mwalimu kasema hapa kuna watu wengine huwa mnakuwa madalali, si ndio? Kaniitie fulani. Ukimsikia mtu kama huyu anatakiwa kufanya nini? Ukamripoti, sawa? Naeleweka? Na likitokea tendo lolote la kukatili nyumbani, shuleni, pia usinyamaze kimya, sawa? Yaani usibaki.
Kwa upande wangu nilikuwa naona kwamba wazazi ndo wanaweza wakatuokoa katika hili janga la mimba za utotoni kwa kutugaia vile vitu ambavyo tunatakiwa tupate. Unakuta kama kuna mtoto anatoka shuleni hapewi hata hela ya chai shuleni. Akitoka kule nyumbani akikutana na mtu anamwambia njoo nikupe hela bwana uende ukale vitu mbalimbali tu shuleni. Kwa hiyo akiangalia nyumbani hajapewa hata kitu. Kwa hiyo anaona ni bora achukue zile hela, afu mwisho wa siku ndio hivyo anapata mimba. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu wazazi ndio wawe wanatupatia vile vitu tunavyovihitaji.
Mi naomba wazazi watulinde na sisi tuweze kujilinda ili tuepukane na mimba za utotoni.
Tumesikia hapa viongozi walikuwa wanaongea, wameongelea kuhusu mimba za utotoni, lakini kuna kitu kimesahaulika kwamba ndoa za utotoni. Kuna wazazi wanashinikiza wazazi wao waolewe wakati bado wanasoma. Sasa kupitia haya ndio yaongea kwamba ndoa za utotoni, nilikuwa naomba serikali yachukulie hatua wazazi wote ambao watashinikiza watoto waingie katika hizi mimba za utotoni.
Mimi kama mtoto wa kiume nitapenda sana kuwashauri kwa mambo ya muhimu na sio kwamba eti kama mzazi anavyosema, mwanangu wewe ni mtoto wa kiume, hebu twende wewe nenda shule, kwa sababu mtoto wa kike nikimpeleka shule atapewa vishawishi vingi. Mimi nitaweza nikakataa nikasema hapana, nipeleke mimi pamoja na dadangu tukapate elimu, kwa sababu mimi nitaweza labda na mimi hapa usikute nitaweza nikapewa vishawishi vingine ambavyo ni vibaya kama vile kuvuta bangi. Na msichana mwingine unakuta dadangu ataweza kaa kanizidi akili, Akanitumia, akanishawishi na mimi, bwana mdogo wangu achana na hayo mambo, usipende kuvuta sigara.